In the name of Jesus.
Ako uhai? Ako uhai?
Anapumua.
Eh.
Joy. Joy.
Shika kwa mikono.
Joy.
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 Joy, Joy, Joy.
Mtoe. Ako na vidonda sana. Unaweza zoom mkono. Mwili yako yote inakaa na hizi vidonda.
Hajai kuwa nazo.
Lakini yani sasa mwili yako iko na hizi vidonda karibu zote.
Imejaa, ameniambia imejaa kwa
Eh, zote.
Amejaa na hizi vidonda kwa mwili.
mwili. Hata mimi nilimwangalia, ni vile siwezi toa nguo.
Mm.
Sasa hii nikikuuliza unakumbuka penye ulikuwa wapi?
Hata siwezi kumbuka. Sasa walikuwa wanachukua wawili wanawapeleka, hata hakuna mtu naweza kumbuka, siwajui.
Hao watu hawakuwa wanaonekana.
Mm.
Hawajulikani.
Eh, juu nyumba ilikuwa imejaa giza.
Usiku anafanya hivi, saa ile tumelala, unaona nastuka naruka juu. Sasa ninamshikilia, saa ingine nikishikwa na kausingizi kidogo naona amekimbia kwa mlango.
Manyoka.
Unaziona tu manyoka zinakukujia ama unaziona na Hi guys, hi guys, hi guys.
Eh.
Yeah, welcome to Kito Smart KE TV. Mimi nimesema thank you and we really appreciate and we say thank you, na tumesema tunaambia Mungu asante kwa uwepo na nguvu yoyote yenye ametupea, sababu we manage it na tulijaribu, Mungu akatusaidia. I with other fans, I with other people, we managed, and today I have a surprise for you. And the surprise I have here, tulijaribu tukaweza and we managed. Now Joy, she's here, and now we want to talk to Joy, maybe atuelezee maybe what happened there, na Joy atatuelezea mambo ilikuwaje. Though anasema hana nguvu vile, lakini kulingana na vile tunaenda tunataka tu maybe atuambie what happened there, ndo tujue maybe yeye mwenyewe ako aje, kama kumshughulikia tujue tunamshughulikia. Juu mama aliniambia alikuwa ashampeleka hospitali, hospitali akaambiwa venye ako, lakini akasema yeye hakuwa na kakitu, kaona amlete tu home kwanza. So from there ndo tuone mambo ikaje. Joy mwenyewe atuelezee ni mambo magani yalikuwa huko, tuone walikuwa wanapitia nini na wenye walikuwa wanateswa. Mama, before usimulike Joy kwanza, before nini, karibu mama, habari?
Mzuri sana.
Mnaendeleaje sasa?
Naendelea salama.
Naendelea salama. Joy, how are you?
Fine.
Fine. Naendeleaje?
Naendelea poa.
Naendelea poa sasa.
Mm.
Joy, sisi ni wageni wako. Umeniona?
Mm.
Joy, niona?
Mm.
Ninaitwa Kito. Unajua hujai niona na ya pole pole kwa kile kilichokupata, si ni ukweli? Joy, mama uko na miaka ngapi? Mama ako aje? Wewe mwenyewe tuelezee kwanza, mjukuu wako ako aje?
Huyu mjukuu wangu ako na miaka 22.
Eh. Yaani okay, tuachane miaka, condition yako aje?
Kwa ile condition yako nayo, huyu mtoto wangu hata amekonda, angalia mpaka hata alienda akiwa ameshukwa nywele, ana nywele, ona mpaka huku mikono vile imechipuka.
Umekula nini? Angalia. Angalia venye mikono inakaa. Hizi maalama ni za nini, Joy?
Oh, sisi hata ninashindwa ni za nini.
Angalia mwili imetokana, angalia uone.
Angalia hata mkono mwenyewe, na ndiye alienda tu hata akiwa mweupe, sasa amekuwa mweusi. Unaona vile unaniona hii rangi yangu? Alikuwa anafanana, ona vile ni mweusi kabisa.
Joy, Joy, what are these? Nini zimekukula kula mwili hizi?
Oh, jamani. Ona vile huyu amekonda, huyu mtoto wangu amekonda.
Mama usimfungue.
Amekonda kabisa huyu.
Usimfungue kwa sababu ya kamera, usimfungue sababu ya kamera.
Amekonda kabisa.
Usimfungue huku hivi kwa sababu kamera nini restrictions unaweza sema maybe. Yaani usimfungue.
Amekonda kabisa.
But I think you see, angalia mkono, ako na vidonda sana. Unaweza zoom mkono. Mwili yako yote inakaa na hizi vidonda.
Hajai kuwa nazo.
Lakini yani sasa mwili yako iko na hizi vidonda karibu zote.
Imejaa, ameniambia imejaa kwa
Eh, zote.
Amejaa na hizi vidonda kwa mwili.
mwili. Hata mimi nilimwangalia, ni vile siwezi toa nguo.
Mm.
Amejaa nazo mpaka huku kwa mgongo zote. Amejaa tu kabisa mpaka tumbo zimejaa. Hata mimi hata nilimtoa hospitali juu sikuwa na pesa za kutosha, nikaona nikuje ku
Zimejaa kwa tumbo. Hizi vidonda ni za nini? Joy, unaweza tuelezea kidogo ni za nini?
Hata sijui nini zilikuwa zinatukula.
Hujui nini ilikuwa inakukula?
Mm.
Kuna vitu zilikuwa zinawakula?
Eh, but sijui ni nini zilikuwa zinani.
Ih. Ati vitu zilikuwa zinawakula tena.
mimi hata nimeshindwa.
Hebu okay, Joy nikuulize. Wewe mwenyewe unakumbuka penye ulikuwa? Saa hii nikikuuliza unakumbuka penye ulikuwa, ulikuwa wapi?
Hata siwezi kumbuka.
Ongeza tu sauti kidogo. Ulikuwa wapi?
Siwezi kumbuka vizuri but place tulipelekwa kwa nyumba ilikuwa imejaa giza.
Nyumba imejaa giza?
Mm. E, juu mi nikitoka home nilikuwa nimeambiwa naenda kazi
Ulitoka ukiambiwa umeenda kazi.
Canada.
Canada, unapelekwa kazi Canada.
Eh, so nilikuwa nimeambiwa kila kitu iko ready.
Sasa tukuwa nyumbani, kuna watu walitukujia.
Okay, mlikuwa nyumbani kwenu, watu wakawakujia. Okay, hao watu walikuja aje ndo eleza sasa kidogo, tupee ka story kidogo. Hao watu wakawakujia.
Watu walitukujia na gari, siwajui. Sasa kwenye walitupeleka hata sijui ni wapi, siwezi kumbuka. Kwa room yenye tulikuwa wasichana wengi
Mlikuwa kama wasichana wangapi hivi?
kama 20 hivyo.
Kama wasichana 20. Hiyo first day. Alafu
Sasa walikuwa wanachukua wawili wanawapeleka, sasa sijui ama ni kazi. Sasa mi nilikuwa nimengoja hata mi nikujiwe niende kazi. Sasa vile ilifika siku yangu nikachukuliwa, mi hata sijui kwenye nilipelekwa.
Haujui penye ulipelekwa? Na kwenye mlikuwa mmepelekwa, mlikuwa mnakaa na akina nani?
Hata hakuna mtu naweza kumbuka, siwajui.
Hao watu hawakuwa wanaonekana? Hawajulikani?
Juu nyumba ilikuwa imejaa giza.
Mama, nyumba imejaa giza.
Wow. Hiyo ni shida sana jameni. Oh, sasa hata mkujuana ni mlikuwa na nani na nani?
Huwezi hata tukikuletea mtu mmoja pale uangalie, huwezi maybe kumbuka ulikuwa na akina nani, yani ulikuwa unakaa na nani?
Hapana, siwezi kumbuka juu tulikuwa tunachukuliwa usiku, kila mtu anapelekwa, tunapelekwa place zimejaa mavitu, manyoka.
Manyoka?
Oh, jameni, oh, Mungu wangu.
My God.
Oh, Mungu wangu, wewe ni mwema. Umenirudishia akiwa mzima baba yangu. Kasema ni asante.
Place zimejaa manyoka?
He, nastuka. Oh, Mungu wangu. Tunaona Mungu ni mkuu ati amerudishia.
Ati place zimejaa mama, alafu
Imejaa manyoka,
na nini zingine?
vitu zingine hata hazieleweki,
Hizo vitu zilikuwa zinafanya aje? Hizo vitu zenye unasema zimejaa huko.
zinatukula.
Zinawakula?
Mũkarĩ ĩyo ĩranyitaga ĩgakũrũma handũ.
Unaona sasa?
Ĩgaturia.
Oi Ngai wakwa, no ndĩrakwĩra.
Mama, hujauliza huyu msichana kitu yoyote?
Oi, sikuwa nimemuuliza juu sasa hata hakuwa anaongea. Sasa ninampembeleza tu hivi nikimpea uji nione kama akirudisha fahamu mzuri tuongee.
Ngoja, hizo vitu zilikuwa zinawakula.
Na si hata hatukuwa tunapewa kitu yoyote tu, hatukuwa
Hamupewi chakula. Hizo vitu zilikuwa zinawakula aje? Yaani sasa okay, zinawatembelea, zinawakula ama
zinatutembelea, zingine zinakuuma.
zingine zinawauma.
Shindwe katika jina la Yesu.
My God.
Oh, Mungu wangu, wewe ni mwema. Wewe ni mwema Mungu wangu.
Angalia mtoto venye amekonda.
Asante Mungu.
Anakaa white. Eric anaonekana.
Oh, oi, hebu ona mpaka ako baridi kwa mikono.
Oh my God. Angalia mikono venye ngozi ni white.
Hata ako white back, hata mikono yote yako baridi.
Hata mimi nimeshindwa kuongea. Mama, muulize, muulize.
Kai kai kai. Na sasa mko mnakulaga chochote?
Hapana,
Na Mungu ndio nilikuwa ninakuomba Mungu wangu.
Hebu nikuulize. Okay, hizi vitu zilikuwa zinawakula. Sasa wakati hii, hebu nikuulize.
Mm.
Wakati okay, hizi vitu zilikuwa walikuwa kuna mtu alikuanga ana mistreat vibaya ama ni nini? Kuna kitu mlikuwa mnapewa mnakunywa ama hakuna kitu mlikuwa mnapewa mkikunywa?
kuna vitu mbaya tulikuwa tunapewa tunakunywa, so
Mnapewa vitu mbaya mnakunywa.
Kai kama nini?
Na
hata nime lose focus, mi hata sikumbuki vitu,
ume lose focus.
Oh.
sikumbuki vitu yote.
Oh my God.
Hata hiyo ndio ilikuwa inafanya Kito akose kuchukua simu.
Hizo
Hata simu mlikuwa nazo?
simu na simu zenu zilipelekwa wapi? Venye mlifika huko.
Simu walichukua akasema atatupea zingine
Walinyang'anywa. Oh.
Wakasema watawapea zingine.
za kuenda kazi huko Canada. Sahii sijui hata simu yangu iko wapi.
Kile ninamtafuta ninamkosa.
Haujui kwenye simu yako iko? Mlinyang'anywa simu. Okay.
Walichukua.
Hizo vitu zenye mlikuwa mnapewa mnakunywa zina taste aje?
Ziko tu tasteless.
Tasteless.
Yaani kitu kama hivi, yani kina ladha.
Hakina ladha.
God.
Oh, hiyo sasa kama ni nini?
My God.
Oh, Mungu tusaidie jamani, saidia wale wengine jameni. Mungu ikiwa umesaidia huyu, saidia hao wengine Mungu wangu.
Okay. So sasa hizi we mwenyewe una feel aje? Okay, kando na kuwafanyia hizo vitu. Maybe kuna kitu mbaya ulikuwa unaona wanawafanyia, maybe kuwa rape ama kuwafanyia kitu mbaya ama maybe kuwaingiza kwa vitu. Yaani okay, ni nini kenye ulifanya ukaona maybe kinaweza dhuru maisha yako kenye maybe unaweza kumbuka?
Tunaweza kumbuka walikuwa na tuseme wengine walikuwa wanaturape.
Wanawarape?
Oh, jameni Mungu wangu. Oh. Na tunadanganywa watoto wanaenda kazi jameni. Mungu saidia watoto wa wazazi jameni.
Mimi hata sina kitu ya kuongea.
Tulidanganywa tu.
I regret.
Oh, Mungu wangu.
Tusaidie, tusaidie wale walibaki huko ndani, Mungu wangu. Na unaweza kukumbuka kwenye mlikuwa?
Siwezi kumbuka.
Mama anasema akumbuki.
Huwezi kumbuka?
Anasema akumbuki walikuwa wanatembezwa kwa marungu nyeusi.
Oi, Mungu wangu,
Wewe unakumbuka alikuwa wapi? You don't even remember.
hata sijui.
Okay, swali la mwisho. Si kwa ubaya. Kwa msitu. Mumaikaa tena kwa msitu ama kwa msitu na okay, venye mlitoa mumaipeleka tena kwa msitu ama wewe ulijipata hapa aje? Tuseme yani wewe ulijipata aje ama ukumbuke ukiwa kwa msitu.
Mi sijui nilifikaje kwa msitu.
Lakini hamjaipelekwa kwa msitu.
Hapana. Tulikuwa tunahamishwa kwa manyumba zimejaa giza.
Wanawashtutu kwa manyumba zimejaa giza tu.
Sasa last vile ni kama sijui nini walinifanyia mimi.
Mm.
Sikuwa najielewa. Hata sijui kwa msitu nilifika aje.
Haya,
Hujui kwa msitu ulifika aje?
huyu ni Mungu, huyu ni Mungu. Kita, huyu ni Mungu. Unaona, hata heri tumemuona hivyo alivyo, roho yangu ikatulia jameni. Unaona mpaka after amekonda huyu jameni.
Na kasichana kingine kale, unajua mlikuwa mnajua tuliwapata mkiwa wasichana wawili. Hamkuwa mnaonana mnajuana. Kale kingine kalipelekwa hospitali.
Kaka hospitali tukawacha huko.
Nika kwa hospitali ndo nataka kukapost ndo maybe wazazi wake wamuone wajue atapatikana aje.
Wamuone huko. Najua anaitwa nani? Mlijuana na huyo?
Hakuna mtu nilikuwa najua.
Hakuna mtu mnajuana. Walikuwa wanawakubali maybe mkiongea mkiwa pamoja ama wakuwa wanawakubali mkiongea pamoja.
Hata hukujua mko wawili?
Hapana. Ukipatikana ukiongea na mwingine ulikuwa
Oh,
Wakikuona na mtu mwingine wanakupiga.
unaharasiwa. Unaharasiwa.
Na wana?
oh. Na muhalasi. Hiyo si ni kama unyama, hiyo ni kama unyama.
Okay. Do you have anything to say? Maybe Mungu amekuokoa saa hizi uko hapa hivi. Hizi mama, huyu mtoto kwanza aende apimwe kitu ya kwanza.
Eh, mm,
Apimwe damu kila kitu, apimwe kila kitu.
mm,
Kwa sababu umesema haujaweza. Tuta make sure ameenda hospitali, amepimwa kila kitu, ako sawa, in a good condition.
mm, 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 mm.
Sawa? From there utatupea majibu yake tujue ako aje.
Eh, nitawakwambia.
Sababu wanasema walikuwa wanarepiwa. Ni na wewe unakumbuka hiyo msitu tukiwa pale kulipatikana nguo za wanawake zimetolewa za ndani, kulikuwa na hizi used mipira zilikuwa pale, vitu zingine.
Eh, katikati tulikuwa tunaogopa. Mm, niliziona. Mm.
You never know wamewaambukiza ugonjwa. Angalia mtoto venye anakaa ngozi. Angalia, anasema mwili yake yote inakaa hizi maspots.
Hata huwezi jua ni nini.
Ndio kitu inaonekana.
Hata huwezi jua ni
Hizi mwili yote huku inakaa na hizi maspots, maspots. Angalia mpaka mwili mgongo kote kunakaa maspots.
Mpaka mwili mgongo. Mm.
You never know what is in this girl.
Oh. Mm. Nitampeleka.
This thing, take it serious, mupeleke hospitali.
Mm. Nisaidieni nimpeleke juu sina uwezo.
Sawa mama? Na usimtoe huku.
Mm.
Sawa?
Eh.
Hapo penye tuko hatuko kwa kina mama, huku ni kwa ngo ya huyu, kwa ndugu ya huyu.
Mm. Mm. Tuko ushago kwa anko yake.
Tuko ushako kwao na tumekuja akae huku mama, akae huku.
Mm. Mm. Mm.
Kila kitu itakuwa sawa Joy. Sawa?
Eh.
Yule pastor mwenye ulisema anakuja, huyo mwenye tulikuwa naye juzi yako hapa.
Nimempigia simu
Wacha tu atafika tu, usimpeleke mbio sababu tunaweza tu mungoje.
akaniambia ako njiani. Eh, sawa. Ako njiani anakuja.
Yeah.
Mm.
Ule pastor alikuwa mzuri. Mimi nilimpenda, alikuwa mzuri.
Mm.
Wacha tu akuje. Umempeleka deliverance yoyote?
Niyo tu niyo tulifanya tu pale, tukafungua, akasema amefungua njia zote kwenye kokote atapelekwa lazima tutampata. Hiyo tu ndio alifanya nini, alifunguliwa nayo mpaka akafika pale tuko.
Alifunguliwa mpaka kafika mahali mko.
Mm.
Mama, ningependa kuuliza kaswali tu kadogo.
Mm.
Nani, unasema wewe ni namba ngapi kwenu? Wa kwanza?
First born.
First born. Alafu na ule mwanafunzi, alafu na kale ka kijana kadogo, mko watatu.
Mm. Wako watatu, niliwachiwa wakiwa watatu.
Unaweza kumbuka ulimaliza shule mwaka gani?
Ndio nimemaliza 1 year nje.
Ulimaliza 2023.
Mm.
Okay, sawa. Uko na ID?
Niko na ID.
Uko na ID.
Mm.
Ma'am, sasa ni mimi nakuomba huyu mtoto ajue wenye atashughulikiwa, sawa?
Mm. Mm. Mm.
Ulisema mama yake alipasi sababu ya
Mamake alikufa kwa mambo inatatanisha juu alienda kazi, kufika kwa barabara ati akifuka tukasikia ati ameko, na si ati ni kufuka, unaona vile uko kando ya barabara, ati gari limkuta huko na akakufa.
kama
Hiyo kitu inanistua juu kumfikisha huko akawa amekufa.
Mlimpeleka hospitali?
Sasa hata nikashindwa na hiyo maneno hiyo, nasikia ninaumia. Si unaona sasa, huyu ni kupotea, ule mwingine naye hayuko kwa shule tena, ako huku. Hata mimi ninashindwa nifanye nini, niende wapi ama nifanye, na wale tena wanatuingilia, hii familia ingine yetu inatuingilia, maneno ya wanatufanya ni maneno mbaya.
Angalia mpaka huyu anakuja na tukoroga kwa nyumba na mwaga mpaka unga, anarudi anatumwagilia maji kwa kitanda, hata kulala hatuwezi lala.
Okay. Sasa mama, fanya hivi.
Sijui nifanye nini jameni,
Hiyo Mungu, God is with you here.
nashindwa nimekosea wapi mimi na familia yangu.
Na kama Joy amepatikana, sisi hatuna ubaya. Joy, okay.
Naambia Mungu ni asante kwa yenye ametutendea.
Joy, kuna watu wako pale tuna record. Siku moja utakuja kukumbuka hii video. Maybe kuna kitu unaweza ambia watu wako tu pale kwa kamera, tupindua tu shingo polepole, waangalie tu huko. Maybe watu wakuone tu, waambie tu kitu.
Warudishie shukurani, warudishie tu shukurani.
Kuna watu wamekusupport pale tu.
Niweza tu waambiwa nisapoti nipelekwe hosi.
Wakusupport wakupeleke hosi.
Ndio nimeumia.
Mama, kuna kitu kidogo hapo.
Mimi hata sina chochote. Mimi Kenya nilikuwa nayo nilimpeleka nayo hospitali. Hata sahii kukula ni shida. Sijui niseme nini. Yenye ulinipatia ndio nilinunua chakula. Saa hizi nimekaa tu hivyo, sina mbele wala nyuma, nimekaa tu hivyo. Nangojea tu msamaria mwema mwenye anaweza kutusaidia.
Sasa amekula nini?
Hata tulikoroga kauji tu na alafu nikampee maji, hakuna kitu ingine.
Okay. So my people, what we have to do here, this girl, he really, what we want is deliverance. So tuone tu kama kuna pastor anakuja hapo, ule pastor tulikuwa naye amweke tu kwa maombi, tuone mambo itakuwaje, cause maybe akiombewa things might change. Cause mtu kama anasema kuna vitu zilikuwa zinawatembelea, wanakunywa vitu ziko tasteless, hawajui wanakunywa nini, they were being forced, wanarepiwa, wanafanyia vitu zenye hazi.
Hata kuko na kitu sijakuambia. Usiku anafanya hivi, saa ile tumelala, unaona nastuka naruka juu. Sasa ninamshikilia, saa ingine nikishikwa na kausingizi kidogo naona amekimbia kwa mlango. Ni mambo mbaya walipatana nayo. Hawezi kukimbia tu hivyo, yani bure.
Oh, usiku anashtuka shtuka.
Kustuka tu naona ametoka tu na amekimbia. Ama unasikia ameniruka, amenishika kwa shingo. Sasa na mimi saa hiyo najisikia ndio namshikilia, namuuliza nini? Ananiambia anaona vitu tofauti tofauti. Ati anaona ni kama watu wanamkujia, kama kitu kinamuuma vile walikuwa wanaumwa. Hiyo kitu inanistua.
Hizo vitu ndo unaona?
Nataka pasta akikuja nimwambie aombee hiyo kwanza, ndio apate
Okay. Hebu. Okay, anashtuka ukimuuliza anasema anaona vitu.
anaona vitu, hata anaona zile vitu zilikuwa zinawakula. Namuuliza ni nini?
Unaona vitu zenye okay, tuelezee, ukishtuka unaona nini?
Naona hizo vitu zenye zilikuwa zinatukula.
Unaweza jua zinaweza zinakuwa zinakaaje? Yaani vitu unaziona zinakaaje sasa ukizikumbuka, yani venye
Manyoka.
Unaziona tu manyoka zinakukujia ama unaziona na macho hivi? Kwa macho, yani si tunaziona lakini unaona ni kama manyoka zinawakula.
Zinanikujia na
Kuko na shida. Mimi naamkaga ninaomba, naomba, naomba Mungu. Nataka tu pasta akikuja amweke deliverance ndio tuone kama hii kitu itamuondoka.
Sasa unaona mama, huyu mtoto aombewe. Ako na ushetani ndani yake. Hawa watu ni wa Illuminati.
Kama ni vitu alimkulisha ndio hizi zinamfanya achanganyikiwe hivyo na zinamkujia. Sasa ile akilala tu kidogo zinamkujia. Hizo vitu sio mzuri. Juu ile anastuka hata mimi ninaumia. Ninaumia, ninashindwa nifanye nini.
Uko na appetite ya kukula, unajisikia kula nini tukutafutie ukule? Nimeambiwa umekunywa uji.
Kuna kitu nasikia kula.
Kitu tunajisikia kula. Chakula nini sasa?
So, ndio ninashindwa nini tutamfanya, ama tumnunulie ka glucose.
Unajua glucose si ati ni kitu mtu anaweza kula asema amekula kitu.
Kunywa tu maji hiyo ndio ashike na appetite.
Tujue atakula nini hapa. Acha tufanye hivi. Before kula ama aombewe kwanza. Acha pastor, okay, unge communicate na huyo pastor akuje. Tumalizane na hii mambo alafu tujue tutamsaidiaje kama tutapata kitu kidogo.
Nipige simu nione amefika wapi.
Akaenda afanyiwe testi zote tujue mambo iko na, as long as amepatikana. Hiyo upande mwingine Mungu atacheza kaa yeye. Si ni ukweli?
Ndio, najua watu watanisaidia tu.
Ya watu watakusaidia.
Ikiwa wamenisaidia na maombi, ikiwa wamenisaidia na maombi nimefurahia.
Kama uko na kitu ya kuongea tu ongea kitu ikutoke nani. Njoo hiyo ongea tu kitu ikutoke. Ongea tu kitu ikutoke.
Ambia watu mambo yenye iko unaitaka, si ndio? Je, halo, pasta ũkinyĩte kũ? Pasta, wĩ hakuhĩ rĩu? Nĩ waigwo nĩ nduthi? Aya, kĩingĩre rĩu, ingĩra hau. Nĩwona kagĩti-inĩ kau? Ingĩra. Ndĩ gũkũ nyũmba. Sawa, gĩũke. Aya.
Pastor anakuja.
Ameniambia hapo kwa geti anaingia, ameshafikishwa na motorbike.
Wacha akuje.
Subiri kidogo.
Wacha akuje tuone mambo iko namna gani. My people, if you are there and watching, we really appreciate manze. Tuone mambo itakuwaje. Joy, sasa uko sawa?
Hmm?
Nao unaweza tembea ama huna nguvu?
Sina nguvu.
Huna nguvu? Hiyo mkono ingine kwa wapi? Hiyo ni mkono ingine. Kwa wapi mkono ingine? Hiyo mkono ingine pia imetokana. But hakuna haja kukutoanisha nguo. Funga tu, funga tu.
Sasa niwacha tu kumtoanisha.
Wacha tufunga tu. Hata nikikuangalia.
Juu amechipuka mpaka mwili huku kuna
Usimtoanishe. Sasa usimvalishe mama nguo za joto. Unaona nguo za joto unampunguza.
ndio nimemfunika.
Ama unasikia baridi?
Nasikia baridi.
Unasikia baridi? Usimvalishe nguo za joto. Usimvalishe nguo za.
Sitamvalisha.
Okay.
Namfunika na kaleso.
Okay, my people, mimi nimesema thank you. If you have something maybe to comment, comment down there at Kituo Smart KE TV. Wacha tungojee pastor akuje. Tuache kama ameombewa, then from there we know what to do. Tuone mambo itakuwa namna gani. If you manze, mimi nimesema thank you my loyal fans manze. Thank you, na Mungu azidi kuwabariki, azidi kuwaneemeshea mambo.
Karibu, karibu pasta.
Oh, pastor.
Tuko huku karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen, pastor.
Habari zenu?
Kumbe uko unatoka mbali. Unajua mama aliniambia ako na pastor.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Pastor, sasa ngoja kwanza.
Amen, amen, amen.
Sasa sijui mimi ndo nitakupea space ama tufanye hivi. Director, sijui nitakalia wapi.
Bwana asifiwe.
Pastor, sijui utakaa wapi.
Haleluya, haleluya. Hii kiti tutaweka hapa na
Ndio kitu tutaweka pale. Tuone mambo iko aje.
msichana anaendelea aje? Joy,
Saizi ako salama.
Joy, Bwana asifiwe.
Hata ako na kajoto, mikono ndio iko na baridi. Anaingia kajoto kidogo.
Ah,
Panga tu penye tunakaa pastor. Tuone mambo ikaje. Napigiwa simu hapa. Unataka je? Nani fanye hivi? Pastor, tupange mahali tutaka kata kwanza ndo tupangane na pastor. Pastor, hii nyumba nimeona kuna space ndogo hapa.
mhm.
Tujue venye tutamweka ndo tumuweke kwa maombi kwanza, akunywe kakitu. After amekunywa kakitu ndo tuone venye tunaingia kwa hii maombi, si ndio? My people, mimi nimesema thank you before tupee pastor space, wacha tupate kitu kidogo ndo tuone mambo itakuwa namna gani. Tupatane next time tukirudi kama amepata kakitu. Bye bye.